The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana.
Kwanza ninataka kuwazungumzia mabadiliko ya uongozi wa chama ngazi ya taifa, ambapo vyombo vya habari vingi bado vinamtambua Oscar Makaidi kama ndo mwenyekiti wa sasa wa chama. Hapana, tulifanya mabadiliko toka tarehe 16 mwezi wa 9. Nafasi yake imechukuliwa na Mfaume Hamis Hassan. Yeye ndiyo mwenyekiti wa chama taifa kwa sasa. Kwanza nataka kuzungumzia tamko la makamu mwenyekiti wetu wa Zanzibar, upande wa Zanzibar NLD, Mheshimiwa Ahmad Hemed, ambaye ndio ametoa kauli hivi karibuni ya kumuunga mkono mgombea wa urais wa Zanzibar upande wa ACT Wazalendo, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad. Hilo chama kinakanusha. Hilo ni tamko lake, sio tamko la chama. Chama kina kanuni zake, kina katiba, kina utaratibu wa vikao wa kuchagua. Kwanza amefanya kosa lifuatalo. Kwanza amevunja sheria ya vyama vya siasa, hairuhusu muungano wowote bila kufuata utaratibu wa ofisi ya msajili. Hilo la kwanza. La pili, amekisaliti chama kwa kumsaliti mgombea wetu ambaye tumeweka Zanzibar kupitia NLD, Mheshimiwa Mfaume Hamis Hassan ndio mgombea wa tiketi ya NLD Zanzibar. Kwa hiyo chama kesho kuna kikao cha kamati kuu. Tumemwita ili aje kujieleza fursa hiyo, kwa sababu amepata wapi? Kwa sababu chama ni taasisi, sio maamuzi ya mtu. Tunahitaji amani. Naomba Watanzania na watu wetu, waandishi wetu wa habari, vyombo vya habari, tutangaze amani katika uchaguzi huu. Ninaamini Baba wa Taifa ametuachia nembo ya amani katika taifa letu. Sasa hatuwezi kuchezea amani hii tulionayo kwa ajili ya kutaka kwenda Ikulu. Tunanawa damu za watu kwenye mikono, alafu tunahitaji Ikulu. Sio dhamira ya NLD. Dhamira ya NLD ni kupata dola linalokubalika na wananchi na utaratibu kupitia tume yetu ya uchaguzi. Lakini hatuko tayari sisi kufanya kazi ya kuhubiri ukorofi, kuhubiri chuki. Tunawaonya viongozi wenzetu wa vyama vya siasa watumie fursa hii kuwaelimisha wananchi amani, sio fursa hii kuwashawishi. Maanake kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamezungumza kabisa kana kwamba tutaona kama hatutakubali. Hatutakubali. Na wakati tuna tume ya uchaguzi ambayo inafanya kazi vizuri, kwa sababu kama haifanyi kazi vizuri, 2000 na chaguzi zote hizi kuna wabunge. Mara ya kwanza tulipata wabunge wachache. Mara ya pili, mara ya tatu tuna wabunge wengi katika upinzani, na wametokeana kusimamiwa na tume hii. Na tume hii tunashirikiana nayo vizuri kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo mambo ya kanuni, sheria za uchaguzi. Tunasaini na sisi tunahusika, tunapewa, tunafanya nao kazi kwa pamoja, ndio zinapitishwa zile. Lakini cha kushangaza kuna vyama vinaimba wimbo tume ya uchaguzi, tume dola, tume ya uchaguzi, tume ya CCM. Hapana, inaonewa. Kwa sababu kama nyie mnaweza kusaini document ambayo mnakubaliana na tume kana kwamba uchaguzi tutashiriki, alafu baadaye mnageuka, basi muende mahakamani au msubiri uchaguzi uishe, twende mahakamani ndio tukajue kana kwamba tunakwenda kufanya kazi za mahakama. Maana chombo pekee kinachotoa haki duniani katika taifa letu ni mahakama. Lakini kuwashawishi wananchi waumizwe, mwathiriko huu unakuwa ni wakina mama. Kwa hiyo nchi yetu tunahitaji amani, tunahitaji amani. Na waomba sana viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini wanahubiri amani siku zote, na sisi kama vyama tuhubiri amani, tusihubiri vita, tusihubiri vurugu, kwa sababu anayekwenda kukaa Ikulu ni Mtanzania yule yule, sio Mtanzania mwingine wala Mkongo wala Mkenya, anakuwa ni Mtanzania yule anayekaa pale, na wananchi ndio wanaompeleka pale. Ndio maana tunakuwa na kula, Ndio maana tunakutana kwenye boksi la kula. Sio maana yake kukutana nje ya boksi la kula, kubeba mawe, kubeba maneno machafu ya kushawishi watu kugombana. Hii sio dhana ya demokrasia duniani, haipo. Na Watanzania ni wapole sana. Watanzania ni wavumilivu sana. Hawataki kusikia vurugu. Wanaoathirika ni watoto wadogo, wamama wa mimba, wazazi, vizee, vilema. Hao ndio wataathirika kwa ajili ya watu fulani tu kutaka kuingia Ikulu pale bila utaratibu. Hilo naomba sana watu wangu wananchi, tufanye kazi ya umoja katika kulinda amani yetu. Jambo lingine nataka kuzungumzia katika uchaguzi mkuu. NLD hatumuungi mkono mheshimiwa yule, ila tunampongeza kwa kazi alizofanya. Kwa sababu tukimuunga mkono tutakuwa tunakiuka sheria ya vyama vya siasa. Na sisi hatupendi kukiuka sheria ya vyama vya siasa kama alivyofanya kiongozi wetu wa Zanzibar. NLD iko makini katika mambo haya. Tulikosa kugombea urais kwa sababu tulichelewa kupeleka fomu, na fomu zilichelewa kwa sababu uchaguzi tulifanya tarehe 16 mwezi wa 9. Ndani ya siku 9 mpaka tarehe 25 tukawa tumechelewa kupata wadhamini. Lakini tulikuwa na nia ya kumpokea kijiti Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu kazi nzuri aliyoifanya. Na sisi ni chama cha siasa, hatuwezi kukaa tu, lazima tutafutie urais. Angetuachia kijiti kile, wananchi wakasema waachie wenzako NLD, tungeendesha yale aliyoyaacha yeye, mazuri yale aliyoyaacha yeye. Amefanya mambo mazuri, kwa nini tusiseme? Kusema mambo mazuri sio maana tunamuunga mkono tuwe naye kama kumuunga, kama kukiuka sheria za vyama vya siasa, lakini lazima tumsifu. Lazima tumsifu. Na sidhani kama msajili akisema ukimsifu mtu eti umekosea sheria ya vyama vya siasa, atakuwa ananionea. Atakuwa ananionea. Ninachotaka kusema, Magufuli amefanya mambo mazuri. Barabara ni nguzo kuu ya uchumi duniani kote katika taifa. Ni nguzo kuu ya uchumi duniani kote katika taifa. Kwa muda wa miaka 5 aliyomaliza, utafikiri ana miaka 20 au 15. Amefanya kazi nzuri sana. Kuna mabarabara ambayo wengine tungekufa tusingeyaona. Flyover. Nilitembea pale Manyoni, nimeona, nimeshuhudia mita 1 na kitu, kasoro mita 2 chini kwa chini. Hiyo ni South Africa, sasa sio Tanzania hii. Na sidhani katika Afrika Mashariki kuna vitu vya namna hiyo, havipo. Amefanya Magufuli kwa gharama ya pesa zetu na kodi zetu, lakini walala hoi wenzangu ninashangaa kazi yao ni kulalamika tu, au hawa viongozi wenzangu wa vyama vya siasa.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.